Fuata matukio ama matendo yanayoweka ishara ya uzinduzi na safari ya kutembea pamoja katika kipindi hiki cha sinodi ya maaskofu. Baba Askofu Mkuu atatoa neno rasmi la uzinduzi wa sinodi hii, ikiwa ni pamoja na kueleza maana ya logo ama nembo ya sinodi katika muonekano huo iliyokuwa nao. Lakini pia atatutangazia rasmi kauli mbiu ya sinodi kama inavyoonekana katika logo ama nembo hiyo ya sinodi, ambayo itakuwa ikitumika kama salamu katika kipindi chote cha sinodi. Na baada ya neno hilo rasmi la uzinduzi, Askofu Mkuu atatualika sote kusali sala kuombea sinodi. Sala hiyo kwa wale walio na vitabu hivi vya maadhimisho inapatikana katika ukurasa wa 24, na kwa wengine kuna souvenir ambazo zimesambazwa huko mlipo ambazo zina sala hiyo. Na wakati huo wa kusali sala hiyo, chungu kitakuwa kimewekwa ubani na Askofu Mkuu. Basi Mwenyezi Mungu apokee sala yetu kwa ishara ya harufu nzuri ya ubani huo. Na baada ya hapo wataalikwa madekano wa dekania zetu zote 12 pamoja na wale wawakilishi 6 kuja mbele ya altare, mbele ya Askofu Mkuu, ili waweze kukabidhiwa mishumaa ambayo itakuwa ni kielelezo katika kipindi chote cha sinodi katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, tukiomba nuru, mwanga wa Roho Mtakatifu utuongoze salama katika kipindi hicho. Na kisha kutakuwa na wimbo maalumu wa sinodi ambao ndio utathibitisha tendo la uzinduzi rasmi wa sinodi. Na baada ya hapo yatafuata matangazo mengine ya kawaida. Baba Askofu Mkuu, karibu kwa neno rasmi la uzinduzi wa sinodi na yatokanayo na neno hilo.
Wapendwa taifa la Mungu, amani ya Kristo iwe nanyi. Napenda kuanza kwa kuwashukuru na kuwapongeza kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi na kushiriki kwa uzuri katika adhimisho hili la misa ya uzinduzi wa sinodi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hongereni. Kabla ya uzinduzi, naomba nizungumze kidogo kuhusu nembo ambayo iko kwenye bango lililo mbele yenu, lakini pia ipo kwenye vitabu mlivyo navyo na kwenye picha ndogo ya sala ambayo mmegawiwa. Nembo hiyo ambayo ndiyo rasmi kwa sinodi ya maaskofu aliyoiitisha Baba Mtakatifu Ni nembo inayotuonyesha kanisa la kisinodi. Nembo hiyo ina vielelezo vifuatavyo. Kwanza, kuna kielelezo cha mti mkubwa ambao umesimama na kuenea mpaka angani. Mti huo unadokeza hekima na mwanga vitokavyo kwa Roho Mtakatifu. Juu ya mti huo ambao pia unaashiria msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, altare ya wokovu wetu, kuna Ekaristi Takatifu ambayo inaangaza, inang'aa, ikiangaza kama jua. Ekaristi ambayo inatupa chakula cha kiroho, inatupa nguvu na inatupa mwamko na uhai wa kuishi imani yetu, wa kushikamana na kushirikiana kama watu wa Mungu. Mti huo pia ambao umechorwa kwenye nembo hiyo unadokeza matawi ambayo yanafanana na mikono, lakini pia unadokeza uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetanda juu yetu na kutuongoza. Chini ya mti huo kuna picha au mchoro wa watu. Watu hao ni taifa la Mungu, taifa ambalo liko katika safari ya wokovu. Taifa hilo linajumlisha watu wa marika yote, watu wa tija zote za maisha, wenye nguvu, wadhaifu, wazee, vijana, watoto, watawa na hata askofu. Na hao, kama nilivyosema katika mahubiri, hawakinzani wala hawafanyiani mapiku. Wote wana heshima sawa, wana wito sawa, wana utume sawa wa kuitangaza Injili. Bila shaka, kama tulivyosema pia, wanatofautiana kwa vipaji, lakini vipaji hivyo sio sababu ya mivutano. Vipaji hivyo vinawapa fursa ya kukamilishana, vinawapa fursa ya kusaidiana, zinawapa fursa ya kutakatifuzana, zinawapa fursa ya kukamilishana. Basi sisi tujitambue kuwa ndio watu hao waliochorwa hapo, na mbele yetu tunatanguliwa na watoto, tunatanguliwa na vijana ambao Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 alitamka, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alitamka na kushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wadogo. Basi Tukitanguliwa na fadhila za watoto, tukitanguliwa na uhai, furaha na ukakamavu wa vijana, tuandamane kwa mshikamano wa dhati katika safari ya kisinodi. Kauli mbiu ya sinodi yetu ni hii ifuatayo: Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Narudia, kanisa la kisinodi, ushiriki na umisionari. Turudie tena, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kama tulivyoelezwa, hiyo itakuwa ni kauli mbiu yetu na salamu yetu wakati wote wa safari ya sinodi. Kwa hiyo naomba niwasalimie sasa kwa salamu ya kisinodi. Kanisa la kimisionari, kanisa la kisinodi, kanisa la kisinodi, kanisa la kisinodi. Na kwa kauli mbiu hiyo natamka kwamba sinodi ya maaskofu itakayofanyika kuanzia mwaka huu wa 2021 mpaka 2023 imezinduliwa rasmi kwa adhimisho hili katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nawatakieni safari njema ya kanisa la kisinodi.
Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa neno hilo rasmi la uzinduzi. Kanisa la Kisinodi Mungu, na sote tusimame tukiwa tayari na sala hizo ama kopi hizo za sala hiyo mikononi, ambapo Baba Askofu Mkuu anatuongoza sasa kwa sala hiyo ya Sinodi ya Maaskofu.
Sala ya kuiombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe peke yako unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya mioyo yetu. Utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga ujitokeze kwenye mabaya, wala upotevu usiadhiri matendo yetu. Utuwezeshe nguvu yako tuweze moja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya ukweli na iliyo sahihi. Tunaomba hayo yote kwa njia wewe uliye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.
Makofi, shangwe na vigeregere.
Na wakati huo huo tunaimba sasa wimbo maalumu wa Sinodi ya Maaskofu. Samahani, tendo linalofuata ni waombe madekano na wale wawakilishi kutoka dekania hizi 12 za jimbo letu kuu kujongea mbele, ambapo itawashwa mishumaa na watakabidhiwa. Lakini wanapokuja hapa mbele, naomba muanze kufanya hivyo sasa hivi. Wimbo utafuata baada ya tendo hili linalofuata sasa. Samahani. Mje mjipange hapa mbele, madekano wa dekania zetu zote 12, Kibaha, Mbezi Luis, Ubungo, Makuburi, St. Gaspar, St. Peter, St. Joseph, Kigamboni, Mbagala, Kilimahewa, Ukonga na Segerea katika utaratibu ufuatao. Mbele, mstari wa mbele wakae yale wawakilishi kutoka makundi ya Makuburi, Kibaha, Segerea na Mbezi Luis. Alafu nyuma hapo katikati, alafu nyuma, amini katikati, nyuma hilo kundi wakae wale wawakilishi kutoka dekania za Kigamboni, St. Peter, St. Joseph na Kilimahewa. Alafu nyuma kabisa wakae wale wawakilishi kutoka makundi na dekania za Mbagala, Ubungo, Ukonga na St. Gaspar. Mbagala, Ubungo, Ukonga na St. Gaspar muwe nyuma ya makundi hayo mengine. Katika mstari wa kwanza ama mbele liwe kundi la dekania za Kigamboni, Makuburi, Kibaha, Segerea na Mbezi Luis. Basi wale ambao wanaleta mishumaa wakae katika makundi hayo. Kuna mtiririko wa namna ya kukaa katika kila dekania. Basi katika kila kundi kila dekania dekano akae mbele ya hilo kundi. Katika kila kundi dekano akae mbele, alafu wale wajumbe wengine wawakilishi wakae nyuma ya dekano wao. Na tendo linalofuata sasa ni baraka kwa mishumaa hiyo ambayo itaenda katika dekania zetu, itawashwa na itakabidhiwa katika kila dekania kwa uwakilishi wa hawa wajumbe waliopo hapa wakiongozwa na madekano wao.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, wewe ndiwe nuru ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya imani. Tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa. Tunakushukuru kwa wito wa umisionari. Tunapozindua sinodi ya maaskofu katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Tunakuomba uibariki na kuitakasa mishumaa hii ambayo itabebwa na watumishi wako katika dekania zao wakati wa safari ya sinodi. Wabariki wote watakaoshiriki safari hiyo ya sinodi, nayo ifanye ilete matunda katika maisha yao, familia zao na jamii zao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi Baba Askofu Mkuu anabariki kwa maji mishumaa hiyo, na sasa anashirikiana na maaskofu wasaidizi kuwasha mishumaa hiyo, na baada ya hapo Baba Askofu Mkuu atakabidhi katika kila dekania mshumaa mmoja. Jimbo letu kuu la Dar es Salaam lina dekania 12 kama nilivyokuwa nimezitaja awali.
Haya, washa kwako.
Tendo linalofanyika sasa ni kukabidhi hiyo mishumaa kwa dekania zote 12. Pengine mshumaa unaweza usisimame kwa sababu ya upepo, lakini usijisikie kwamba wewe ni mdhambi ukizimika. Baba Mapunda, hata ukizimika sio kwa sababu wewe ni mdhambi, ni kwa sababu ya upepo tu. Kwa hivyo tulia nao, ushawaka huo. Wanazidi kukabidhi hiyo mishumaa. Ile sala ambayo tutaendelea kuisali ya sinodi ya maaskofu, tunaomba sana hizo souvenir zenye hiyo sala muweze kutunza, na ndio maana zimetengenezwa katika karatasi gumu ili muweze kutunza na kuendelea kusali mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali na wanaparokia. Lakini pia tutakuwa tunasali tunapokutana katika maadhimisho ya kijimbo. Sala hiyo inaitwa Adisumus Sancte Spiritus. Adisumus Sancte Spiritus. To stand or before you to stand Holy Spirit. Twasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu. Ndio jina la sala hiyo. Hizo ni ishara za kisinodi, synodality events and signs.
Wanamalizia sasa kukabidhi kwa Kiswahili. Baba Askofu ametuambia kwamba unapoambiwa kanisa la kisinodi unaitikia ushirika, ushiriki na umisionari. Sasa huo mtiririko wa namna ya kuitikia usiuchanganye. Usije ukachanganya alfabeti afu ukasema unajua kusoma. Huo mtiririko lazima uende jinsi ulivyo. Manake lazima kwanza uwe mshirika, alafu ndipo ushiriki na ufanye umisionari. Kwa hiyo namna ya kuitikia kunaendana hivyo hivyo. Na sasa tusimame kwa wimbo huo maalumu wa Sinodi ya Maaskofu.
Kuzijadili changamoto linazopitia kanisa na kuzipatia majawabu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kuliongoza kundi kubwa la waamini walei waufikie wokovu. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Karibu sinodi, karibu sinodi ya maaskofu, kuisha ushirika, ushiriki umisionari. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Ni kundi la maaskofu wa Kanisa Katoliki wakiongozwa na Baba Mtakatifu. Lengo la sinodi ya maaskofu kwa kanisa kustawisha moyo wa uinjilishaji kote ili watu wote waokoke. Karibu sinodi, karibu.
Turudi katika sehemu zetu na tendo linalofuata kwa wimbo huo Baba Askofu Mkuu sasa atazindua CD yenye nyimbo za sinodi. Wajumbe kutoka dekania mbalimbali, naomba mrudi kwenye sehemu zenu. Subirini hapo mlipo, Baba Askofu anasema msubiri, mbaki hapo.
Na sasa taifa la Mungu, mkiwa mmebeba hiyo mishumaa mliokabidhiwa, mnatumwa sasa mkaishi safari ya kisinodi.
Baba Askofu Mkuu, wengine tuketi. Baba Askofu Mkuu anazindua CD yenye nyimbo za sinodi, na tunawaomba mjitahidi sana kujitokeza kununua CD hizo ambazo zinapatikana sasa hivi baada ya adhimisho hili kwenye viwanja hivi vya Msimbazi Center, sehemu mbalimbali humo mlipo. Askofu Mkuu anakata utepe, makofi. Uzinduzi huo umeshafanyika na pale naona kuna CD 4 na huku nikiona kuna maaskofu wanne na ikiwa ni pamoja na Baba Kardinali. Anakabidhi Baba Kardinali, ana Askofu Stefano Musomba, na nyingine amebaki nayo mwenyewe. Basi sasa naomba tuketi kwa ajili ya matangazo.